Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimuite mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa aje atoe salamu kwa niaba ya baraza lake. Yaani wamama hampo kweli, hata mwenyekiti wenu anakuja mmenuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Freeman Aikaeli Mbowe aka Mwamba, aka Mwamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku kadhaa zilizopita Baraza la Wanawake lilikuwa na mkutano wake mkubwa wa wanachama na wajumbe wasiopungua 480, wakalipa baraza viongozi wapya. Tulidhani ni busara kikao hiki ambacho kina wajumbe kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii wapate fursa ya kujua tuna viongozi wa aina gani. Kwa kabla sijazungumza machache, ningependa viongozi hawa mmoja mmoja na kwa muda mfupi sana wajitambulishe. Nitaanza na makamu mwenyekiti BAWACHA Zanzibar, kwa sababu makamu mwenyekiti bara hayupo kwa sababu amelazwa hospitali anaumwa. Kwa hiyo salamu za makamu mwenyekiti Zanzibar zitakuwa sambamba na salamu za mwenyekiti bara, kisha atafuatwa na katibu mkuu, alafu baada ya hapo watakuja vichekechea. Tuna vibinti viwili vipya tumeviingiza kwenye mfumo. Watatu. Kuna vichekechea vitatu. Sasa hivi vichenchede vitakuwa vya mwisho. Mwanzoni wanaanza mama zao, si ndio? Karibu sana.
People! CHADEMA! CHADEMA! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Sharifa Suleiman, ni makamo BAWACHA Zanzibar. Ndugu zangu, nataka nizungumze jambo moja na la msingi sana. Naomba tuwe tayari kwenda kuijenga Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kupitia Baraza la Wanawake Tanzania. CHADEMA! Asanteni sana.
No hate, no fear. Wanawake. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi, kwa majina naitwa Grace Victor Tendega, mimi ni katibu mkuu wa BAWACHA Taifa. Naomba niseme maneno machache. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yoyote ambayo wanawake wanajitokeza katika siasa inakuwa karibia inashika dola. Chama chetu, tunashukuru uongozi wa chama chetu ambao umewezesha wanawake na umma huu unaouona hapa, wanawake kwa kila nafasi wameweza kugombea na wamekuwa mahali hapa. Hii ni kiashiria cha kuonyesha kwamba 2020 tunashika dola. Wanawake wamekuwa wakisemewa na sasa wana peoples. Mimi ni washukuru akina sana.
Peoples! Peoples!
Kwa majina naitwa Jessica Kishoa, ni naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake upande wa bara. No hate, No fear. Asanteni sana.
Makamanda Peoples, wanawake. Kwa majina yangu naitwa Agnes Lambert, ni katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa. Ndugu zangu, niko na neno moja tu. Kuna msemo unasema kipele kimepata mkunaji. Ndugu zangu Tanzania nzima, jiandaeni sasa, dude linakwenda kuamshwa kupitia Baraza la Wanawake wa BAWACHA Taifa. Makamanda Peoples!
Makamanda Peoples, CHADEMA, no hate, no fear. Naitwa Catherine Ruge, ni mweka hazina wa Baraza la Wanawake Taifa. Naomba niwaambie jambo moja. Ukombozi wa taifa hili utakwenda kuletwa na wanawake. Na kwa muktadha huo nawaambia wanawake, jiandaeni, tunakwenda kuimarisha baraza letu na kulifanya baraza la wanawake liweze kujitegemea kiuchumi. No hate.
Mheshimiwa, unajua hii sauti ya zege inakuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 kati ya majimbo 264 wabunge wa jinsia ya kike waliopata nafasi ya kugombea ama watiania wa jinsia ya kike waliopata fursa ya kusimamisha bendera ya CHADEMA walikuwa 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kati ya wanawake 9 waliopewa dhamana ya kusimamisha bendera ya CHADEMA, wanawake 6 walishinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wanawake wawili kati ya wale watatu waliobaki, sio kwamba walishindwa kwa kura, ni kwa sababu ya ugeni wa mikiki mikiki ya kampeni wakazidiwa ujanja na wale wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wanawake hao 6 kuna wanawake wawili waliotoka kanda maalum. Tunaambiwa Tanzania kwamba kuna maeneo ambayo mtoto wa kike ama msichana akisimama kugombea hachaguliwi kwa sababu ya wanamke wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara, vita ni vita mura, ilitupa wasichana wawili, Mheshimiwa Esther Matiku Tarime, Mheshimiwa Esther Bulaya Bunda, wakasimama wanaume na wanawake wa Mara wakawachagua. Mwenyekiti, hiyo inatuambia nini? Inasema chama chako ambacho wewe ni muasisi hakikushikiwa masikio na hisia na imani za watu kwamba kuna mila eti mtoto wa kike hafai kufika sehemu, bali mtoto wa kike anatakiwa kupewa fursa sahihi wakati sahihi. Mwenyekiti, tunashukuru kwa hilo. Mwenyekiti, unajua baada ya mziki wa CHADEMA kuwa mzito, bwana yule akaamua kununua watu kwa kigezo kwamba chama chake kinapendwa, kwa kigezo kwamba anafanya kazi nzuri sana. Lakini mwenyekiti, wewe ni shahidi, Katika madiwani, katika wabunge, katika mamea waliounga juhudi, wanaume walikuwa asilimia 99.9. Msinune, pigeni kofi mazee. Ninajua wanaume wengi mko hapa, sio? Lakini tunatoa ujumbe kwa nini? Tukisimama kanda kwa kanda, tunaona bado uwakilishi wa wanawake uko finyu. Lakini nafarijika nikiona leo kwa fursa ambazo tumeanza kuzipata hatua kwa hatua, kwenye kanda 10 tuna mwanamke mmoja mwenyekiti. Kwenye kanda 10 tuna wanawake 4 makamu wenye viti. Kwenye kanda 10 tuna waweka hazina 5. Tunasogea kwenye mikoa, katika mikoa 32 tuna makatibu na wenye viti kwenye mikoa 7. Haijawahi kutokea. Kizungumzia wilaya na majimbo vivyo hivyo. Mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mtaa ambayo bwana yule aliamua kuweka mpira kwa pani, sio? Anajimwamba fai kumbe laini tu. Katika historia ya chama chetu, kati ya nafasi zaidi ya 300,000 zilizokuwa zikigombewa, wanawake waliochukua nafasi za kugombea ujumbe, wenye viti ni 99,999. Mafanikio haya ni kwa sababu chama kimeamua kuwekeza kwa wanawake. Baraza letu halina miaka iliyozidi 10. Tumezunguka nchi nzima kuhamasisha wanawake. Mwenyekiti, unajua chama chetu kwa kuthamini wanawake, katika sera kuu ya chama tumeunda BAWACHA sera, ambayo chama chetu kimetohoa maeneo muhimu yanayogusa wanawake, ili tukichukua dola kama alivyotuombea Baba Askofu, maeneo ya afya, maeneo ya elimu, maeneo ya kilimo, maeneo ya maji, ni maeneo ambayo chama chenu mwaka 2020 kikiaminiwa, wanawake tuandike ama tutambue, mzigo utatuliwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu akibariki chama chetu. Tumeazimia kwenye baraza, baada ya kupata damu mpya, tutakuja kila jimbo la uchaguzi. Tunaomba mtupokee, tunaomba mtushike mkono. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.